Hujambo na karibu katika Azam News. Naitwa Nurdin Selemani, lakini nipo na mwenzangu Awali ya yote tuanze na muktasari wa habari.
Rehema Salim.
Ukakuta kwamba karejesha pesa hizo milioni 40, lakini inategemea ushiriki wake katika tuhuma nzima ilikuwaje.
TAKUKURU yasema kurejesha fedha za escrow sio kigezo cha kujinasua katika makucha ya dola.
Kwa hiyo walitukusanya wale 19, tukapelekwa sehemu kuna kijumba, tukalazwa chini.
Mmoja wa madereva waliokuwa wametekwa huko DRC aelezea mkasa uliowakuta.
Kushuka kwa kina cha maji bwawa la tegemeo la Igombe Tabora kwaleta hofu.
Na waziri maarufu wa enzi za serikali ya Rais Moi wa Kenya, Nicholas Biwott, afariki dunia.
Naam, tuanze safari yetu ya Azam News. Hatua ya jana ya mbunge wa Sengerema William Ngeleja ya kuamua kupeleka mamlaka mapato Tanzania TRA kiasi cha shilingi milioni 40.4 alizopewa kutoka kile kinachofahamika kama mgao wa fedha za akaunti ya Tegeta Escrow imezidi kuwa gumzo sehemu nyingi nchini. Magazeti mbalimbali ya kitaifa leo yamenadi kwa kauli tofauti tofauti kitendo hiki ambacho wengi wamekieleza kuwa si cha kawaida, hasa kwa kuwa tayari wahusika wakuu wawili kwenye kashikashi hii wanakabiliwa na kesi kubwa. Mbali na watuhumiwa hao, watu wengine 14 wenye nyadhifa mbalimbali wanadaiwa kupatiwa mgao huo. Swali kubwa ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni je, Ngeleja atafanikiwa kujitoa kwenye kashfa hii nzito? Kuhusu hili, mwandishi wetu Esther Malisa amezungumza na afisa uhusiano wa TAKUKURU Musa Misalaba na Daniel Ole Naiko aliyekuwa mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji nchini TIC, ambaye pia anadaiwa kupokea kiasi kama cha Ngeleja cha shilingi milioni 40.4.
Tunataka kufahamu hatua za mtu ambaye amechukua fedha zenye tuhuma alafu akazirudisha, ni kwamba anakuwa amejitoa kwenye tuhuma zile ambazo zinakabili kuhusiana na fedha hizo.
Jibu sina jibu la moja kwa moja. Kwa kawaida kesi ya jinai haishi mpaka mhusika atakapokufa, haishi. Kwa hiyo pamoja na kwamba amerudisha pesa, si kwamba ni kesi imekufa. Inategemea mazingira ya ushahidi wetu yatakuwa namna gani, kwa sababu unaweza ukakuta kwamba karejesha pesa hizo milioni 40, lakini inategemea ushiriki wake katika tuhuma nzima ilikuwaje.
Ushahidi huu sasa unapatikana lini? Na labda mlishaanza uchunguzi muda mrefu, maana hii tuhuma ni za kutoka mwaka 2014.
Uchunguzi huu tumeuanza toka kipindi kile, sio sasa hivi. Kwa hiyo kuna toka wakati ule sakata la escrow lilipoibuka, sisi tulikuwa tunalifanyia kazi mpaka sasa hivi tunaendelea, na haya ni matokeo. Hawa wachache tuliowapeleka ni kwamba tumeweza kupata ushahidi ambao ni mzuri mzito na wahusika wote kwenye hilo sakata.
Je, na hao wengine ambao wako katika orodha ya fedha hizi wanaweza kuendelea kurudisha fedha hizo?
Wakirudisha litakuwa ni jambo jema, kwa sababu lengo sisi tunachofanya hapa ni kuhakikisha pesa ya serikali yote iliyopotea irudi kwa wananchi, irudi serikalini. Leo inategemea wao watakavyoamua, lakini sisi tutakapokamilisha uchunguzi wetu, sheria za nchi yetu ziko wazi. Huu ni utawala wa sheria.
Ambao hawatarudisha sasa, kuna hatua gani zitachukuliwa juu yao?
Wale ambao hawatarudisha pesa kwa hiari yao, sheria nayo iko wazi, sheria za nchi ziko wazi. Unajua nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo sheria zitafuatwa, ziko wazi ambazo zitatumika kufanyaje, kuwalazimisha wazirudishe. Hatua lazima stahiki zichukuliwe.
Baada ya kuzungumza na afisa uhusiano wa TAKUKURU, nikazungumza na mkurugenzi wa zamani wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Emmanuel Ole Naiko, ambaye ni mmoja wa watu wanaodaiwa kupokea mgao wa fedha za amana ya escrow kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalira.
Mimi waliweka bila kuniambia. Na siwezi kuhangaika nazo hizo pesa. Mtu ana uhuru wa kukuhukumu anavyotaka. Lakini at the end of the day mtu anayefahamu ni Mungu.
Hizi hujazichukua?
Hapana, sitaki kuelezea hizo pesa zilizo kwenye akaunti, labda nikipelekwa mahakamani nitaeleza. Lakini ni kwamba I'm one of those people who was not aware that somebody was going to put money into my account. Na hapo hapo zifuatiliwe kulipa kodi. Yani it was a very interesting case. Unakuta watu wa TRA hapo hapo wanakuletea, wanakuambia bwana, tumekata kiasi fulani kwenye hizi pesa ulizopewa. Sasa utafanyaje? Mimi sina invoice yoyote nimewapa wale wa jamaa. Kama nilikuwa nimewapa invoice ndio niwapo ningejua kwamba nimelipwa ama sijalipwa. Lakini I have no invoice that I have raised. Kwa hiyo siwezi kunani. Kama zipo labda zipo hapo hapo, au kama kuna mtu amekwenda kuzila, haya, it's none of my business. Nitakapoulizwa sasa hapo ndio niambiwe details, hizi pesa tulikulipa kwa sababu hii, kwa hivi, hapo ndio naweza kunani. Huwezi tu kumwekea mtu pesa kwenye akaunti yake bila kumweleza, alafu baadaye unastukia maswali yanaulizwa. Yaani ni kudhalalishwa sana. Kuna wengine wameamua kurudisha, kuna wengine wameamua kuziacha huko kwa benki walipozipeleka basi. Sababu kwa nini mtu kama huyu anifanyishe mimi kazi?
Ni aliyekuwa mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania Emmanuel Ole Naiko akiongea na Estabela Malisa. Takwimu zinaonyesha kuwa watu 40 wameshauawa mkoani Pwani baada ya Ramadhani Mzuzuri kupigwa risasi 8 na kupoteza maisha, huku mkewe Tabia Mbonde akijeruhiwa baada ya kushambuliwa kwa risasi 4 mwilini mwake. Tukio hilo lilitokea usiku wa Jumapili na kuendelea kuzua taharuki miongoni mwa wakazi wa Kibiti na kufanya idadi ya majeruhi kwenye mikasa ya mashambulio yanayoendelea kuzidi kuchupa siku hadi siku. Mwenzangu amezungumza na Dr. Emmanuel Humbi kutoka hospitali ya Mchukwi ambako Tabia anaendelea kutibiwa ili kujua hali ya majeruhi inaendeleaje.
Mgonjwa huyu mpaka leo anaendelea vizuri, na jina lake anaitwa Tabia Salum Mbonde.
Labda sehemu gani ambazo labda amejeruhiwa zaidi Tabia kwenye tukio hilo ambalo limesababisha pia kifo cha mume wake?
Halo, amepata majeruhi katika maeneo matatu. Eneo la kwanza amepata jeraha kubwa katika mguu wake wa kulia chini ya goti. Eneo la pili ni mguu wa kushoto ambapo risasi ilipiga, lakini kwa bahati nzuri haikuvunja mguu, nimekwenda kuhisi pale kwenye mfupa, na hii tulifanikiwa kuiondoa jana ile ile. Lakini eneo la tatu ambalo alipigwa risasi pia ni mguu huo wa kulia karibu kabisa na goti hapa, ambapo risasi hii imevunja mfupa mdogo wa fibula.
Kwa hiyo Dr. Humbi, kwa ujumla Tabia ameshambuliwa kwa risasi ngapi mara baada ya kufanya uchunguzi wenu na zile ambazo tayari mmeshazitoa?
Huyu ameshambuliwa kwa risasi maeneo manne. Eneo la mwisho ni eneo la mkono wa kulia chini ya kwapa hapa karibu na ziwa, lakini kwa bahati nzuri risasi hii ilipita chini ya nyama Ya ziwa na kutoka, haikuumiza mbavu wala pafu.
Kulingana na hali yake ambayo umesema kwamba Tabia anaanza kuendelea vyema, mnadhani kwamba anaweza karuhusiwa katika siku za hivi karibuni ama bado anahitaji uangalizi zaidi wa madaktari?
Hawezi kutoka katika siku za karibuni kwa sababu tunasubiri kwanza majeraha haya yapone, alafu tu mobilize huu mguu kwa POP.
Hapo katika eneo la Mchukwi huwa mnapokea majeruhi wangapi kuhusiana na visa hivi vya siku za karibuni za watu kushambuliwa na wengine kupigwa risasi, wengine hata kujeruhiwa kwa silaha za jadi?
Na almost tumekuwa tukipokea majeruhi hao toka mwanzo wa machafuko haya yalipoanza. Unajua hii ni hospitali kubwa kwa eneo hili na ambayo inatumika kama hospitali ya rufaa kwa wilaya ya Kibiti na Rufiji.
Daktari Humbi, tukushukuru sana kwa kutueleza taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na mgonjwa Tabia, na labda kama kuna kingine chochote kuhusiana na hali ya mgonjwa huyo na kinahitajika kutuelezea, basi unaweza ukatujuza.
Na kimsingi ninaona progress yake toka jana imekuwa nzuri. Hofu yetu kubwa ilikuwa amepoteza damu nyingi na tulishampa damu jana chupa moja, na hofu ilikuwa kama risasi hii ambayo imepita kifuani kwamba imetoboa, lakini kwa bahati nzuri baada ya uchunguzi wa x-ray tukakuta kwamba haijatoboa wala kuvunja mbavu katika upafu la kulia. Kwa hiyo ninaona anaendelea kurecover vizuri.
Naam, ni Dr. Emmanuel Humbi kutoka hospitali ya Mchukwi kule Kibiti nikizungumza naye mapema jioni ya leo kuhusiana na hali ya majeruhi Tabia Mbonde. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetangaza kuvuka lengo la makusanyo iliyojiwekea kwa mwaka wa fedha wa 2016-17 kwa asilimia 7.67, ambapo ni ongezeko la shilingi trilioni 1.1 na kufikia shilingi trilioni 14.4 kutoka shilingi trilioni 13.3 kwa mwaka wa fedha wa 2015-16. Kuchupa huko kwa makusanyo kwa mwaka wa fedha wa 2016-17 kumetangazwa na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo wakati akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam hii leo.
Katika kipindi cha mwaka 2016-17 Mamlaka ya Mapato imeweza kukusanya jumla ya trilioni 14.4, trilioni 14.4, na makusanyo hayo ukilinganisha na mwaka wa fedha uliopita, kuna ukuaji wa makusanyo wa asilimia 7.67. Na kwa mwezi wa Juni tulifanikiwa kukusanya jumla ya trilioni 1.37 mwezi wa Juni, trilioni 1.37. Naomba hizi tusizichanganye.
Katika hatua nyingine, bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imevuka lengo la makusanyo ya madeni ya wanufaika wa mikopo baada ya kukusanya shilingi bilioni 116 na kuzidi lengo lao la awali la bilioni 76 walilokuwa wamejiwekea, na hii imechangiwa na mwamko wa wanufaika kurejesha mikopo wanayodaiwa.
Lengo letu la mwaka ilikuwa ni kukusanya bilioni 76, lakini mpaka wakati tunamaliza mwaka tumekusanya bilioni 116 kwa mwaka huu wa 2016-17, mwaka ulioanza Julai mwaka jana mpaka tunapofikia hapa. Na kusema kweli tunawapongeza sana wale ambao wamefanikisha lengo hili, ikiwa ni pamoja na nyinyi na wadau wengine mbalimbali. Lakini mikakati ambayo imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana na ni kwamba tumeongeza na kuimarisha shughuli za ukaguzi wa waajiri.
Hii ni Azam News. Jina langu ni Rehema Salim nikiwa na mwenzangu Nurdin Selemani. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na habari zifuatazo.
Kushuka kwa kina cha maji bwawa la tegemeo la Igombe Tabora kwaleta hofu. Na waziri maarufu enzi za serikali ya Rais Moi wa Kenya Nicholas Biwott afariki dunia.
Naam, hii ni Azam News, upo nami Nurdin Selemani, mwenzangu ni Rehema Salim. Hivi majuzi madereva 24, 21 kati yao wakiwa Watanzania walitekwa nyara huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kundi la watu wanaosadikika kuwa ni waasi. Lakini kama wengine wanavyosema, madereva hao wote walikuwa na bahati ya mtende, kwani hawakuchukua muda wakajikuta wapo huru. Cha ajabu, leo majira ya mchana tumekutana na mmoja wa madereva hao, Rajabu Msonzo, huyo akiwa tena njiani safari hizo hizo za magari. Kwa bahati alichukua dakika chache kutueleza kisa kile cha wiki jana, na kwa kweli ukimsikiliza utakubali ya kwamba aliponea kwenye tundu la sindano, au kama wengine wanavyosema kaponea chupuchupu.
Hali ilikuwa tofauti kwa sababu ilikuwa ni majira ya alfajiri, ni saa 11:15 kwa saa za Kongo, ambayo ilikuwa kama saa 12:15 kwa saa zetu za nyumbani. Ndipo tulipoanza kusikia milio ya risasi na huku watu wakipiga vigelegele na kusema kwamba kama wewe ni Mkongole weka silaha chini. Tulikuwa na taharuki kwa sababu sio tukio la kwanza katika mazingira ya kule kwenye safari zetu. Kwa hiyo moja kwa moja tukajua kwamba sisi ndo walengwa. Basi baada ya ile milio ya risasi kuzidi na askari tuliokuwa nao kuendelea nao kujibu mashambulizi, lakini ikaonekana kwamba wamezidiwa, kikosi kinachokuja ni kikubwa. Walikimbia wakatuacha wenyewe. Tulikuwa gari 24, gari kuu 21 za Tanzania na gari 3 za Kenya. Basi ndipo wakaanza kutangaza kwamba yeyote aliyekuwa kwenye gari ashuke, na tukikufuata huko uliko basi chochote kitakachotokea tusilaumiane. Ukweli wote tulishuka, ingawa tulikuwa tuko kwa mafungu, wengine kama 19 tulikuwa tumepaki pamoja, watano walikuwa wamepaki tofauti. Kwa hiyo walitukusanya wale 19, tukapelekwa sehemu kuna kijumba, tukalazwa chini. Basi tulilala pale, wakasema kwamba nyinyi bwana ni wezi, tunashirikiana na serikali ya Kongo kuiba mali za Kongo na kupeleka kwenu. Tulijaribu kujitetea kwamba sisi ni watumishi kama watumishi wengine, tunakuja huku, hapana, nyinyi ni wezi, na kwa nini mnatembea na wanajeshi? Sasa tuambieni wale wanajeshi wanawasaidia nini na sasa hivi wako wapi? Tukamwambia si hatujui wako wapi. Akasema basi tutawaonyesha kwamba sisi ni maimai. Naamini tukiwakata masikio mkirudi kwenu bila masikio watajua kwamba huku kuna maimai. Walikuwa zaidi ya watu 200 na wote wana bunduki, na mbaya zaidi hata ile kambi ya jeshi walikuwa wameshaidhibiti, wamechukua silaha zote. Basi yule mmoja alivyokuja akauliza tena, akaambiwa vile vile kwamba bwana hawa ni madereva wa yale magari wa Tanzania. Akasema hawa ndio wale wale. Ukweli hawakutuchukulia nguo, kiatu wala simu ya mkononi, kwa sababu naamini kwamba wale watu hawahitaji hivyo vitu, kwa sababu hali waliokuwa nayo tu peke yao ni mnaonesha mtu hata mwezi hajaoga, umeona? Kwa hiyo hiyo nguo ataenda kuivaa kwa ajili gani? Kwa hiyo kikubwa walichokuwa wanahitaji naamini maji na chakula na pesa ndio vitu vinaweza vikawasaidia zaidi. Kwa siku 6 tulikaa pale tukiwa na matumaini kwamba baada ya kuwasiliana na watu wa nyumbani, tulipigiwa simu na watu wa Umoja wa Mataifa, tulipigiwa simu na watu wa Wizara ya Mambo ya Nje. Kweli siku ile ya pili ya tukio tuliona ndege 3 za UN zilikuja, helikopta zilituzunguka, baadaye zikaondoka. Tulijiuliza kwa nini, lakini baadaye taarifa zilizotufikia zilisema kwamba wale waasi wamesema kama ndege zile zitatua basi watazilipua. Siku ile ya Jumatatu baada zile ndege kuondoka, watu wakachoka, wakakata tamaa, wakaona sasa ni wakati wa kujitoa, itakachotokea kitokee. Wakasema kesho tunaondoka, lakini mji umejaa magari yamezuiliwa pale, raia wamezuiliwa pale. Lakini ilipofika saa 5 usiku, wale jamaa baada ya kuona watu ni wengi, ikabidi waruhusu watu watoke na baadhi ya magari. Kweli kulipopambazuka siku ya Jumanne, kuna mwenzetu mmoja alijitoa muhanga peke yake kuondoka. Tulimfuatilia kwa sababu tulipokuwa kurudi nyuma, tulipoanzia safari kuna kilomita 110.
Basi alisafiri huku tukiwasiliana naye kama kilomita 70, akatuambia kwamba nimefika kwenye mji unaitwa Fizi, ila hapa kuna majeshi ya serikali ni wengi na raia ni wengi pia wanaokimbia. Tukaona kafika sehemu salama. Basi tulivyopata zile taarifa, kuna wengine 9 tena wakaamua muda ule ule waondoke. Tulitoka salama lile eneo. Kuna mlima mrefu sana unaitwa Kotamabanga, ni mlima kama una kilomita 20 na maporomoko marefu sana.
Na hatimaye Tanzania mliingia.
Tanzania tuliingia tarehe 8 mchana saa 7 tukitokea Kigali, Rwanda, kwa shirika la ndege la Rwanda. Kwa upande wetu sisi hakuna mtu aliyekufa, lakini kwa eneo lile wanajeshi 13 walikufa ambao wengine tulikuwa nao kwenye msafara.
Ni Rajabu Msonzo huyo dereva aliyepona chupuchupu baada ya kutekwa nyara na waasi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa zamani wa Kenya kwenye serikali ya rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi, Nicholas Biwott amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu baada ya kufikishwa katika hospitali ya Nairobi mapema alfajiri ya Jumanne. Biwott kabla ya kufikwa na umauti alikuwa akiugua kwa muda mrefu na atakumbukwa kwa ukaribu wake na Rais Moi, ambapo alikuwa akifananishwa kama mmoja wa mawaziri waliokuwa na uwezo mkubwa kwenye baraza la mawaziri. Taarifa za kifo cha Biwott zimethibitishwa na binamu yake Mark Chirchir na kusema kuwa marehemu aliamka akiwa salama, lakini hali ya afya yake ilianza kubadilika ghafla na baadaye wakalazimika kumpeleka hospitali ya Nairobi kwa matibabu. Biwott alishawahi kuwa mbunge wa Keiyo na kiongozi wa chama cha National Vision, na hivi karibuni alitangaza kwamba chama chake kitaunga mkono umoja wa Jubilee chini ya Rais Uhuru Kenyatta.
Kina cha maji katika bwawa la Igombe ambalo linategemewa na wakazi wa Tabora mjini kupata maji safi kimepungua na kusababisha kushuka kwa kiwango cha uzalishaji wa maji kutoka lita za ujazo 16,500 hadi lita za ujazo 11,000 kwa siku, hivyo kushindwa kukidhi mahitaji kwa kiwango kikubwa. Juma Kapipi anakuja na maelezo zaidi juu ya hofu ya kupungua kwa kina cha maji katika mto Igombe.
Kina cha maji kimepungua. Kinachodhihirika sasa katika bwawa hili la Igombe ni kujaa kwa tope zito na masalia ya mimea ikiwemo miti ya asili. Mhandisi Christopher Shiganza ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi TUWASA.
Ukiangalia catchment hii inaanzia maeneo ya Nzega.
Yeye anathibitisha kuwa hali sasa ni mbaya katika bwawa hili la Igombe.
Kadri kina kinapungua na tope linaongezeka. Kwa hiyo kimepelekea kushusha maji mpaka sasa hivi wastani wakati mwingine tunafikia mpaka mita za ujazo 11,000 kwa siku, ambazo ukiziangalia sasa ukilinganisha na mahitaji ni kiasi kidogo sana,
Kupungua kwa kina cha maji kumekuwa na athari nyingi, ikiwemo kupanda kwa gharama za uzalishaji wa maji.
ambapo inatuathiri kupelekea kutumia madawa mengi sana kwa ajili ya kutibu haya maji, ambazo hayo yote yanaongeza gharama za uzalishaji kwa ujumla.
Sasa wanalalamikia upatikanaji wa huduma ya maji si wa kuridhisha na kwamba wanadai ni machafu.
Toka kama tope, hatuishi kuumwa matumbo. Ni meusi sana kwa sababu ukiweka kwenye chombo ya kutulia, yani lile tope ni hadi linatoa harufu.
Suala la uvamizi eneo la vyanzo vya maji katika bwawa hili la Igombe limeibua kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Tabora mjini, na sasa ikalazimika kutembelea baadhi ya maeneo na kukuta shughuli za bustani zikifanyika, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za hifadhi ya mazingira ndani ya vyanzo vya maji.
Katika kupeana taarifa kwamba tunaenda kuangalia chanzo cha maji cha Igombe, wenzetu wasiotutakia mema wametoa taarifa na wale wakulima wamekimbia, kwa sababu tumekuta watu ni kama walikuwa wanamwagilia. Tumekuta vidumu vya maji na tulipokuwa tunang'oa baadhi ya mimea ilikuwa ina maji, kwa hiyo inaashiria kabisa wale watu wametukimbia.
Aidha, katika siku za hivi karibuni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanza kutekeleza ujenzi mkubwa wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuleta hapa mjini Tabora, mradi ambao utatekelezwa ndani ya miezi 30. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula ameagiza halmashauri zote nchini ambazo hazitumii mfumo wa kisasa wa ukusanyaji na ulipaji kodi uliowekwa maalum na wizara kuanza kutumia mara moja, na watendaji ambao wameshindwa kufanya hivyo wajiondoe kwenye nafasi zao, kwa kuwa serikali haitowavumilia watu wasiofuata taratibu, hasa zile zinazoleta shaka katika ukusanyaji wa mapato. Jacob Rovilo anakuja na maelezo zaidi.
Hivi ndivyo ziara ya naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angelina Mabula imeanza kwa kupokea taarifa hapa mkoani Kigoma kabla ya kutembelea maeneo kadhaa. Yapo mambo mengi ambayo ameyazungumza, lakini la kwanza ilikuwa ni swala zima la mfumo mpya wa ukusanyaji wa kodi ya mapato.
Tatizo lililopo ni kwamba halmashauri nyingi haziingizi viwanja ndani ya mfumo na mashamba. Sasa hii nitakwenda kuangalia kwenye mifumo kuweza kujua, na tulikuwa tumetoa ultimatum mpaka tarehe 30 Juni kwa yule ambaye atakuwa hajakamilisha kuingiza idadi ya viwanja na mashamba, basi nadhani uteule wake utakuwa na mashaka.
Hizo ambalo tumelikuta ilikuwa ni ama ulipaji wa fidia mbovu ambao unaashiria dalili za wizi.
Pia imekuwa ni migogoro katika maeneo mengi, na inakuwa ni migogoro tu kwa sababu hakuna ukweli ambao unakuwa umewekwa bayana.
Naibu Waziri Angelina Mabula ameeleza kutambua changamoto ya uhaba wa watumishi wa kada hiyo kama ilivyowasilishwa na afisa mipango miji mkoa Jairus Pila, lakini ameonya isiwe kigezo kukwamisha ufanisi katika utendaji kazi.
Tuna upungufu wa malende ofisa 18. Ukija masavea wanatakiwa 18, waliopo ni watatu.
Tuweze kuunda labda task force kwenye mkoa ili waweze kwenda katika maeneo ya upimaji pale ambapo halmashauri inakuwa imejiandaa katika kupima maeneo yake.
Kwa mujibu wa meneja wa NHC Nistas Mvungi, katika eneo hili la shirika la nyumba la taifa NHC mtaa wa Mlole kuna nyumba 36, 15 zimelipiwa zote, wakati 9 zimelipiwa asilimia 50 na 10 hazijalipiwa hata senti. Hapo naibu waziri akatoa maelekezo.
Nyumba ambazo hazijalipiwa ni nyumba tu ambazo tulikuwa tumeuzia Maweni Hospital, na hili walileta ombi lao wakati Rais Jakaya Kikwete alikuwa anafungua mradi wetu.
Katika hizi nyumba 10 serikali iseme inachukua au haichukui, na kama hawako tayari kuchukua sasa, nimesema nyumba ziuzwe.
Hivi ndivyo waziri alivyohitimisha ziara yake hapa Kigoma kwa leo katika nyumba za National Housing hapa Mlole. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Rais wa zamani wa Senegal Abdoulaye Wade amerejea Dakar na kupokelewa na mamia ya wafuasi wake waliojitokeza nje ya uwanja wa ndege pamoja na kwenye mitaa ya mji mkuu wa nchi. Wade ameamua kurejea nyumbani kiongoza chama chake katika uchaguzi wa bunge baada ya kuishi uhamishoni kwa takriban miaka mitatu pale aliposhindwa katika mpango wake wa kubadili katiba ili awanie muhula wa tatu wa uongozi wake. Rahabu Fredi anasimulia zaidi.
Ni shangwe za Wasenegali mitaani za kumpokea Wade mwenye umri wa miaka 91 ambaye ametoka Paris, Ufaransa, akiambatana na mkewe Viviane. Hali hiyo inadhihirisha kiongozi huyo bado ana ushawishi mkubwa nchini Senegali ambako kuna uchaguzi wa bunge baadaye mwezi huu, hivyo atakuwa akiwaongezea nguvu wagombea wa chama chake cha PDS.
Leo Wasenegali wako na Abdoulaye kamili wakiwa na uhakika, kwa sababu nchi inapitia changamoto nyingi. Watu walitaka kumuona Wade tena, ndio maana maelfu ya watu wamekuja kumlaki. Tumekuwa na uhakika kwamba tutamuona akifanya kampeni akiwa pamoja nasi.
Wade pia anaongoza vyama vingine vya upinzani ambavyo vimeunganisha nguvu ili kupata wingi wa wabunge katika bunge la Senegali, na kurejea kwake kunaonekana kuyapa malengo hayo msukumo mpya. Kwa furaha, Wade anaupungia umati wa watu wanaomlaki. Mara ya mwisho kiongozi huyo alirejea Dakar mwezi Aprili mwaka 2014 wakati mwanaye Karim Wade akikabiliwa na mashtaka ya tuhuma za ulaji rushwa, na Wasenegali hawakuruhusiwa kukusanyika kwa ajili ya kumpokea wakati huo kwa kile kilichotajwa kuwa ni sababu za kiusalama.